Simulizi ya Dr. Ntimizi sehemu ya 8. Mwandishi wa simulizi hii ni Abyas Mzigua. Anapatikana kwa 0688589070. Hii ni Simulizi Club. Tunapatikana Instagram na Facebook kama Simulizi Club. Usisahau kutufollow. Unapokuja YouTube pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa wengine waweze kupata uhondo huu. Sauti penyewe masikioni mwako ni ya kwake Fadhili Kirundwa. Dr. Ntimizi sehemu ya 8. Tunakusikiliza. Walizungumza punde baada ya kuipokea simu yangu. Mnahitaji nini kwangu? Nikauliza nikiwa katika hali ya kukata tamaa. Vizuri, tutumie pesa, tunahitaji hela, walinijibu. Okay, nikauliza hela mnataka shilingi ngapi? Akaniambia tunataka tulipe shilingi milioni 10. Milioni 10? Nikarudia kama vile sikuwa nimesikia. Kaniambia ndio, na utupatie ndani ya saa 3 tu. Ukichelewa tunaiachia hii video. Ukijifanya unawahi polisi tunaiachia pia video. Tunataka hela tu, hiyo ndio tutamalizana. Tunataka ukitupigia utuulize ni wapi utatuletea hela zetu. Walipomaliza kutoa maagizo hayo, ile simu ikakatika. Nikagundua ni wao ndio walioikata. Nilipojaribu kupiga kwa mara nyingine haikupatikana. Punde ikaingiza ujumbe kunikumbusha kuhusu muda. Saa hivi ni saa 3 usiku. Tumekupa masaa 3. Ikifika saa 5 usiku utazikuta habari zako mtandaoni. Uliandikwa na kusomeka hivyo. Nilitamani ile simu nipigize kutani kwa hasira. Nilijikuta nikizijutia mno zile dakika nilizotumia kukutana na Gaudensia siku ya kwanza mle mgahawani. Mungu wangu, kwa nini mimi? Kwa nini kila wakati ni mimi ndiye ninayepata majaribu kama haya? Nimemkosea nini Mungu? Mbona inazidi sana? Nilipiga magoti nikipayuka maneno hayo, machozi yalikuwa yakinimwagika, sikuweza kujizuia kwa katika hali ile ya simanzi. Nilitoka mpaka sebuleni na kuwasha taa. Kichwa changu kilikuwa kinaniuma sana, kizunguzungu kilinikamata. Nilizipiga hatua kwa kuyumbayumba, nikipapasa ukuta ili nisidondoke. Nikipapasa ukuta ili nisidondoke. Nikalifikia kochi na kujirusha kama mzigo. Mapigo ya moyo wangu hayakuwa katika utulivu hata kidogo. Lile zimwi lililokuwa likiniandama lilikuwa ni lile lile ambalo nilidumu nikilitazama katika filamu tu. Maisha yangu yameingia matatani. Ni nani nitamweleza mambo haya kanielewa? Nilijikuta nikitamani nimpate mtu wa kuzungumza naye ambaye ataweza kunisaidia. Sikuwa na mtu, sikuwa mtu wa marafiki maishani mwangu. Mimi ni mtu ninaamini kuwa napaswa kumiliki kundi la watu wanaonifahamu tu, lakini sio marafiki. Kwa haraka haraka jina la Nestifa likakatiza kwenye fikra zangu. Kisha nikakumbuka kuwa mwanamke huyo anasifika mno kwa tabia yake ya umbea na kushindwa kuishi na siri za watu. Mara kadhaa kule hospitali amekuwa akigombana na manesi wenzie, shida ikiwa ni umbea. Jina lake nikalifuta kabisa. Mwenda tezi na omo marejeo ngami, wahenga walinadi hilo. Moyo wangu kanisukuma kwenda kuzungumza tu na mzazi wangu. Nikaongea na baba, nikamweleze kila kitu ili hata likitokea la kutokea nijue ni kwa namna ipi angeweza kunisaidia. Nilirudi chumbani haraka na kutazama simu yangu. Yale masaa walikuwa wamenipatia yalishapukutika kwa dakika 30. Nikavaa haraka haraka na kutoka. Nilienda kuchukua gari langu eneo la maegesho na kuliwasha upesi upesi. Nilianza safari kuelekea Magomeni. Nilipofika maeneo ya Kibo Ubungo, simu yangu ikatetemeka. Sijui ilikuwa ikiingia ujumbe. Ninachokumbuka mpaka muda huo ni kwamba mbele yangu ilikatiza pikipiki nusura niigonge. Sikuiona awali, nikaikwepa huku nilipoipeleka gari. Nikashindwa kuirejesha. Kumbe kuna bajaji ilikuwa ikiingia mbele yangu, nikakutana nayo uso kwa uso. Bonge la mshindo likasikika. Sikuweza kusikia, kuona wala kuhisi chochote kilichokuwa kimefuata baada ya pale. Zaidi ni maumivu makali yaliyokuja mbele ya kichwa changu. Nilifumbua macho yangu nikakutana na mtu pembeni yangu. Nilipomtazama kwa makini niligundua ni mgonjwa, niligundua ni mdogo wangu Angel. Aliponiona tu akashtuka na kuanza kuita nesi kwa nguvu. Nilijikaza kutamani kumuuliza nini kilichokuwa kinaendelea, lakini mdomo wangu ulikuwa mzito sana. Hapo ndipo nilipogundua kuwa nilikuwa nimelazwa pia. Nikataka kujikaza niinuke ili niketi, pia mwili wangu ulikataa, nilishindwa kuketi. Katika kuhangaika huko, nesi alikuwa akiitwa na Angel alifika na kunituliza. Mr. Bernard, haujakaa sawa, tulia kwanza, alizungumza yule dada kwa taratibu. Usijali, tulia, utakuwa sawa, akanifariji. Nikataka kuongea lakini niliishia kutamka silabi moja pekee. Subiri, ngoja nikamwite daktari. Yule nesi akaniacha na Angel akaondoka.
Daktari alikuja akaniambia nisingeweza kujibu lolote ndani ya muda ule wala kuketi kwa mgongo wangu. Nilipata ajali mbaya iliyokuwa imekaribia kuondoka na uhai wangu. Jambo la kushukuru ni kwamba bado niliendelea kupumua. Yule daktari alisema niache nipumzike. Nilipojaribu kuzinduka tangu nipate ajali hiyo tayari zilishaika siku 3. Angel akaagizwa kufanya malipo kwa ajili ya matibabu mengine, akaongozana na kutoka na huyo tabibu. Mimi nikabaki na nesi akihangaika kunibadilisha dripo. Mambo nilikuwa nikiwatendea wenzangu katika majukumu yangu ya kila siku, sasa mimi ndiye nilikuwa nikifanyiwa. Ama hakika alitamka methali ya mganga hajigange, alikuwa ni mganga aliye kitandani. Nilikuwa nina hamu sana ya kutaka kujua hali nzima inaendeleaje. Pale hospitali sikuwa nikimwona kabisa mama yangu akija wala baba. Ni Angel pekee ndiye alikuwa akirandaranda. Nilipopata uwezo wa kukifungua kinywa changu na kuuliza, Angel hakunijibu chochote zaidi ya chozi kumtiririka. Angel, kuna nini? Niliuliza kwa mashaka. Angel hakunijibu. Ni nesi ndiye alikuja kunieleza ukweli yote kuhusu, huku Angel akiwa pembeni ndani ya kilio kikali na kwikwi. Nesi alinipa taarifa ya uchungu sana. Aliniambia kuwa usiku wa ajali yangu iliachiwa video ya aibu kunihusu, video iliyosambaa kwa ukubwa, iliwafikia mpaka watu wanaofahamiana na wazazi wangu wakaiona. Ghafla baba akapoteza fahamu hapo hapo kwa kuzimia. Mama akapata presha ghafla na dakika 5 akapooza na dakika 5 baada ya tukio hilo kutokea, basi alikuwa ni mtu wa kupooza. Hivyo baba yupo hospitali hadi dakika hii, ila mama yuko nyumbani na ndiye aliyebaki na mdogo wangu wa mwisho Angela. Pale kitandani nilikuwa ndani ya maumivu, lakini baada ya kupatiwa taarifa hiyo, maumivu yalikuja mara 3 zaidi. Nilitamani niweze kuinuka ili nishuke chini nipige kelele wa juu ya hisia kali ambazo nilikuwa nazipata. Ni kama pasi ilichukuliwa kisha ikawekwa kwenye umeme na kuanza kutembeza taratibu sana katika maeneo shingoni mwangu. Kaka, mama anaumwa. Angel aliongea huku akilia. Uchungu wake niliuhisi katika sauti yake. Nikiri kuwa nilishindwa kujikaza, nami ndani ya ile wodi iliyokuwa na vitanda vitatu, machozi yakaanza kunitiririka. Nimewahi kuzipitia siku kadhaa za mateso duniani, lakini siku hiyo ni kama uyachukue mateso yote ya huko nyuma na kuyatupa katika kapu moja. Gaudensia, hayo yote umesababisha wewe. Nilizungumza hivyo huku nikikunja ngumi yangu. Bila huyo mwanamke, pengine haya yote yasingejiri maishani mwangu. Nilibaki pale kitandani kwa wiki nzima nisiyejiweza kwa lolote. Baada ya mwezi kupukutika, ndipo niliporuhusiwa kutoka huku nikiweza kutembea kwa hatua zangu mwenyewe. Nilipelekwa nyumbani moja kwa moja kule Magomeni kwa wazazi wangu. Mama alikuwa katika hali yake ile ile. Alipoza, hawezi kujisogeza, hawezi kuongea. Baba tayari alisharuhusiwa kutoka hospitali na yeye alikuwa sawa. Sikuweza kumtazama mtu yote usoni kwa muda mrefu. Nilikuwa nikihisi aibu muda wote. Sikutamani hata kuiona hiyo video ilikuwa imesababisha yote hayo. Pamoja na kuruhusiwa, bado sikuwa nikiweza kuketi vizuri. Nilikuwa kulala hadi iliposogeza wiki mbili nyingine. Na hapo ndipo nilipoweza kutembea kwa usawa. Japokuwa tayari nilishapokea barua katika email yangu ya kuwa nimefutwa kazi kule hospitali, sababu ikiwa ni ile ile aibu iliyonikumba. Si mwenyewe nilikuwa nikiwasha kwa machale sana. Kivuli changu kilikuwa hakitazamiki hata kwa macho yangu mwenyewe. Kwa nini umekufanyia hivyo? Nakumbuka hilo ni swali ambalo baba aliniuliza. Nilikuwa niko chumbani, tayari nilishamsimulia yote yaliyokuwa yamenikuta. Sikuwa na la kuficha, kwani ni kama nilikuwa nimeshapoteza kila kitu. Nilikosa jibu sahihi kwa swali lake. Sikujua kwa nini Gaudensia aliamua kunitendea yale yote. Labda ni tamaa ya yule mwanamke. Nilimjibu mzee wangu huku nikimtazama machoni. Mwanamke anatamani kitu kwa sababu, naamini kwa sababu, ila tumwachie Mungu, yeye atajua ni kwa namna ipi atatulipia. Baba alizungumza hivyo na kupoteza katika nukta mazungumzo hayo. Baada ya hapo tukafanya maombi kwa dakika 10 na kisha tukaagana. Ulikuwa ni usiku, alienda kulala. Jambo la kushukuru, mimi nilikuwa ni mtu wa akiba na uwekezaji. Sikuwa na kiasi kikubwa benki, lakini nilikuwa na miliki vipande kadhaa vya ardhi ambavyo kwa nyakati hizo ngumu niliwasiliana na madalali, vikauzwa, pesa zilizopatikana zilisaidia familia kwa ujumla. Pamoja na mimi kusimamishwa kazi ofisini, tuliendelea kula vizuri na wadogo zangu walienda shule kama kawaida. Kinyongo moyoni mwangu kikawa dhidi ya Gaudensia hakikuisha. Niseme ukweli mchungu kuwa sikuweza kumsamehe. Kwa nini anitende yale yote? Kwa nini? Nakumbuka nilifika kujaribu kuwadodosa Angel na Angela ili wanieleze kuhusu mwalimu wao. Walinijibu kwa kuja shuleni kama kawaida na anaendelea na majukumu yake vizuri kabisa.
Kuna nyakati nilipata fikra za kurudi kule kituoni ili nikaifufue ile kesi upya, ila nilipokumbuka kuwa yule mumewe ni mwanajeshi, sikuthubutu kuinua mguu wangu. Sikuhitaji kuyaamsha mengine yaliyolala. Nikajiahidi kuishi jeraha lile hadi pale ambapo lingeamua kupona lenyewe. Maisha yalisonga, hali ya baba ilikuwa ikiimarika na ya mama ilikuwa kinyume chake. Wataalamu wa masuala ya misuli na ufahamu walitueleza kuwa hali ya mwili wake kupooza ingeondoka baada ya kipindi kifupi cha muda ambacho ni kipindi cha miezi 5. La kushangaza, tayari mwezi wa pili ulikuwa ukielekea ukingoni na mambo yalizidi kudhorota. Nikapata fikra mpya ya kumrejesha tena hospitali. Hakukuwa na baridi siku hiyo, ila nilivaa koti lenye kofia. Sikutaka kuonekana na mtu yoyote wala kujulikana nikiwa njiani. Nilichukua gari yangu na kuanza safari. Kuna hospitali nilikuwa nikifahamu iko maeneo ya Kinondoni. Sio ile nilikuwa nikifanyia kazi mimi, ipo nyingine ambayo ilikuwa barabara ya 6 kutoka kwenye ile iliyokuwa imebeba kibarua changu. Nilifika na kumwandikisha mama. Baada ya hapo nikaelezwa nisubiri vipimo vya awali toka keti. Mimi uso wangu muda wote umeinamia chini na mama yupo katika kiti chake cha kuburuza. Habari yako kaka? Ghafla alikuja nesi na kunisalimia. Salama, nilimwitikia huku nikikwepesha uso wangu kwake. Sikumtazama. Dr. Bernard Ntimizi. Yule nesi aliniita kwa jina langu. Kanifahamu vipi huyo? Nani kwanza? Nilijiuliza kichwani mwangu, nikalazimika sasa kutazama sura yake. Nesi Tifa? Ebo. Alikuwa ni yule nesi Latifa tuliyekuwa tukifanya naye kazi pamoja. Kwa aibu na mashaka nikashusha ile kofia, nikajilazimisha kutabasamu. Asa za siku nyingi, nilijichangamsha. Yeye alikuwa amepoa sana kwangu. Aliitikia haraka haraka kuwa kila kitu kipo sawa na kuyageuza maongezi. Pole dokta, alitoa kauli hiyo huku akiketi pembeni yangu. Ah, asante, nikaitikia kwa ufupi nikielewa.